Hapa ni kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha ambapo ilikuwa ikisikilizwa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na watuhumiwa wengine wawili Silvesta Nyegu pamoja na Daniel Mbura, ambapo leo hii imefikia katika hatua za mwisho za usikilizwaji wa kesi hii, ambapo hakimu alikuwa akisikiliza kesi hii Odira Amoro
Sema atatoa hukumu ya kesi hii Oktoba 1, 2021.
Ikumbuke kwamba Julai 16, 2021 ni siku ambayo kesi hii ilianza katika hatua za kusomewa maelezo ya awali kwa watuhumiwa wote watatu, ambapo Julai 19, 2021 ilikuwa ni siku ya kuanza kusikilizwaji wa mashahidi wa upande wa jamhuri, ambapo kwenye kesi hii jamhuri ilileta jumla ya mashahidi 11 kwenye kesi hii, lakini upande wa utetezi kulikuwa na mashahidi watatu, ambao wa kwanza ni Lengai Ole Sabaya, wa pili ni Silvesta Nyegu pamoja na watatu ni Daniel Mbura ambaye leo hii amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hii leo na kuweza kupelekea hatua ya kesi hii kuweza kumalizika. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hii ametoa siku 7 za pande zote mbili, upande wa serikali pamoja na upande wa jamhuri, kuweza kuwasilisha maandishi ya majumuisho ya kesi hii. Upande wa kwanza ambao hoja hiyo ililetwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka aliomba mahakama hii kuweza kutoa siku 7, ndipo hakimu anayesikiliza kesi hii Odira Amoro kukubaliana na jambo hilo ambalo ni kuleta mawasilisho ya maandishi ya kuhusiana na kesi hii. Kwa hiyo kiujumla kesi hii imeweza kufikia hatua hii, imeweza kudumu kwa takriban siku zaidi ya 30, kwa maana ya kwamba tangu ilipoanza katika hatua zake za usikilizwaji mpaka hatua hii ya mwisho ambapo kesi hii imemalizika katika hatua za usikilizwaji, siku zaidi ya 30 ndizo ambazo zimeweza kutumika kwenye kesi hii. Na kesi hii kumbuke kwamba ilianza kusikilizwa mfululizo mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo kilichotokea hapa mahakamani kwa siku hii ya leo. Ayo TV pamoja na millardayo.com ilikuwa hapa na itaendelea kuwa hapa kwa tarehe nyingine ambayo imepangwa kwa ajili ya kukupa update zaidi kuhusiana na kesi hii, kwa sababu itakuja kwenye hatua za mwisho kabisa za hukumu. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Okay, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kufollow kurasa wetu wa Instagram kwa jina la Millard Ayo, pamoja na pale Twitter unaweza kutufollow kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka na uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram, natumia GodTZA_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yupo Baraka.
Na mashahidi kama mlivyoona 11, na tulikuwa na vielelezo 8 ambavyo vyote tulitoa mahakamani, na kama mlivyoona tumesikiliza kupitia changamoto mbalimbali za kisheria kutoka pande zote mbili, lakini mwisho wa siku leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 8 tumefikia tamati ya kesi yetu. Kwa hiyo tunachokisubiri kwa sasa hivi ni kuwasilisha majumuisho kwa pande zote kama tulivyoelekezwa na mahakama, lakini vile vile kitu cha pili tunasubiri tarehe ya hukumu kama tunasubiri hukumu, na kama tulivyoelezwa na mahakama ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa ndio kwa upande wa usikilizwaji wa shauri hili leo ndio imefikia tamati yake.
Mimi naitwa Duncan Ola, nilikuwa wakili kiongozi wa mawakili wote, nikiwa namwakilisha Sabaya, mshtakiwa wa kwanza, nikisaidiana na wakili Moses Mahuna, lakini upande wa mshtakiwa wa pili alikuwa akiwakilishwa na mawakili wawili pia, Edmond Kembela pamoja na Sylvester Kahunduka. Mshtakiwa wa tatu alikuwa akiwakilishwa na mawakili wawili pia, wakili Fridolin Bwemelo pamoja na wakili Jeston Justin. Kuanzia mwanzo hadi mwisho tulikuwa tukipokezana kwa namna hiyo. Kesi imeenda vizuri, imekuwa kesi ndefu, imekuwa na kesi yenye changamoto nyingi, ndio maana mlikuwa mnasikia mara PO, mara objection, mara nini, lakini Hiyo ni hali ya kawaida kwenye kesi yoyote yenye changamoto kama hii. Kinachofuata sasa, tunaenda kuandika masalimisho au kwa lugha ya kigeni submissions, ambapo tumepewa wiki moja kila upande ili tuweze kuleta majumuisho ya kile tulichokiona sisi. Upande wa serikali pia wataandika kile walichokiona, walichokielewa juu ya hii kesi na kuweza kujaribu kumshawishi hakimu, kujaribu kuishawishi mahakama kwamba judgment inatakiwa iwe namna.